La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ikiwa ni Jumamosi ya juma la 33, kipindi cha kawaida cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Makabayo sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 13, na Injili inatoka katika Injili ya Luka sura ya 20 aya ya 27 mpaka 40. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Baadhi ya Masadukayo, wale wasemao ya kwamba hakuna ufufuo, walimwendea Yesu wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alituambia ya kuwa mtu akifiwa na ndugu yake mwenye mke lakini hana mtoto, na amtwaye huyo mke ampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza alioa mke akafa hana mtoto, na wa pili akamtwaa yule mke akafa hana mtoto. Hata watatu akamwoa, na kadhalika, wote saba wakafa wasiache watoto. Mwisho akafa yule mke naye. Basi katika ufufuo atakuwa mke wa yupi? Maana aliolewa na wote saba. Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa, lakini wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaowi wala hawaolewi, wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu, na vile walivyo wana wa ufufuo. Lakini ya kuwa wafu hufufuliwa, hata Musa alionyesha katika sura ya kijiti kwamba alipomtaja Bwana kuwa ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Naye si Mungu wa wafu, bali walio hai, kwa kuwa wote huishi kwake. Waandishi wengine wakajibu wakamwambia, Mwalimu, umesema vema. Wala hawakuthubutu kumuuliza neno baada ya hayo. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa familia ya Mungu, leo ni Jumamosi ya juma ya 33 la mwaka A wa Kanisa. Liturujia neno la Mungu siku hii ya leo inatutafakarisha juu ya Mungu wetu ni Mungu wa walio hai na sio Mungu wa waliokufa. Vile vile tuweza kusema kuwa mimi ninamuuliza nini Mungu? Ndugu zangu, katika somo tulilolisikia siku hii ya leo, tunaalikwa tutafakari juu ya maisha ya umilele, yaani maisha baada ya kutoweka hapa duniani, ambapo kila mmoja wetu ataishi ama toharani au mbinguni baada ya maisha ya hapa duniani. Vile vile tunaalikwa tutafakari juu ya kuwa ni swali gani ninaenda kumuuliza Mungu? Katika Injili tuliyoisikia, tunasikia mazungumzo kati ya Yesu na Masadukayo. Katika dini ya Kiyahudi kulikuwa na makundi takribani 6 ya watu waliokuwa na misimamo mbalimbali juu ya imani yao ya Kiyahudi, ambapo tunaambiwa kuwa kulikuwa kuna Mafarisayo ambao hawa wengi walikuwa ni viongozi wa dini na vile vile walijikita zaidi katika kushiriki na kutunza imani yao kwa misimamo mikali. Kundi la pili lilikuwa Masadukayo. Hawa nao vile vile walikuwa ni watu wenye ushawishi katika jamii, kwani wao walikuwa wamejishikamanisha na viongozi. Hivyo walikuwa wakifanya hivyo ili kuvuta ule mvuto waliokuwa wameupoteza kutokana na kuwa walikuwa wakifungamana na Warumi waliokuwa wakiongoza Palestina wakati huo. Lakini pia vile vile kulikuwa kuna makundi mengine kama Waeseni, Wazeloti, Wasamaria pamoja na watu wa chini sana waliokuwa wakiaminika kama wakulima. Ndugu zangu, katika Injili hii tuliyoisikia, Yesu anakutana na moja ya makundi ambapo ni kundi la Masadukayo, ambao mbali na kuwa weka msisitizo katika Torati, vile vile hawakuwa wakiamini juu ya malaika na maisha ya umilele, yaani ufufuko baada ya maisha ya haya ya duniani.
Swali wanalomuuliza Yesu halikuwa likionyesha juu ya mamlaka wanayopata katika kutafasiri sheria za Musa, lakini vile vile linatueleza juu ya imani yao na ujasiri wao kwa Mungu aliye chanzo cha maisha, tena wakiwa ndani ya hekalu. Masadukayo wanachukua msingi wa swali lao kutoka katika sheria, yaani ndiyo kusema kuwa wanachukua katika maandiko matakatifu ambayo tunasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 25 aya ya 5, wakiwa wanalenga kutangaza ukweli juu ya imani yao na misimamo yao ya kuwa hakuna ufufuko wa wafu, yaani hakuna maisha ya umilele. Mwinjili Luka anatuletea injili hii ikiwa ni tofauti kidogo na injili ya Marko, ambayo yeye anaelezea juu ya uwepo wa makundi yote mawili, yaani Masadukayo na kundi la Mafarisayo. Mwinjili Luka anatuletea kundi hili akiwa amelenga kutufunza kuwa tunamuuliza nini Yesu, na ndipo Yesu anaonyesha udhaifu wa hoja yao kwa kunukuu maandiko matakatifu. Tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 3 aya ya 6, ambapo tunaambiwa kuwa Mungu anamwambia Musa kuwa yeye ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Kumbe yeye aliwafufua kutoka katika mauti na wao wanaishi. Kutokana na jibu la Yesu lililokuwa limelenga kumtega Yesu, kama tunavyosikia katika Injili ya Marko, wanaishia hapo na kubaki kimya, yaani wanakosa hoja za kuendelea kutetea misingi yao na misimamo yao. Ndugu zangu, katika somo hili tulilolisikia tunapata kutafakari juu ya maisha ya umilele, ambapo katika maisha haya wale waliofufuliwa watapewa miili ya utukufu na kufanana na malaika. Kumbe hata kama tunavyojua kuwa malaika hawana jinsia, hivyo hata miili yetu ya utukufu haitokuwa na jinsia. Kumbe haitohitaji kuoa au kuolewa. Ndugu zangu, katika maisha tunayoishi hapa duniani tumekuwa wafungwa na watumwa wa miili hii ya nyama, yaani miili yenye jinsia. Yaani ndiyo kusema kuwa miili hii ya nyama inatusukuma katika vionjo mbalimbali vya kimwili, kama vile vionjo vya hisia za kimapenzi, tamaa ya sifa na ushawishi wa kuwa na mali nyingi sana. Kwa vyenyewe tu, yaani hisia za kimapenzi na kumiliki mali siyo dhambi, na dhambi huwa inatokea pale tunaposhindwa kuwa na kiasi juu ya vitu hivyo, na vile vile kushindwa kuthamini utu wa wengine kwa kuheshimu utu wao. Kumbe hata miili yetu ya kibinadamu siyo miili ya utukufu, bali ni miili inayotusaidia tuishi utukufu ili tuweze kupata miili ya utukufu. Taifa la Mungu, kumbe bila kuwa na miili hii ya nyama hatutaishi, hatuwezi kushiriki ile furaha ya milele, yaani maisha ya umilele. Kumbe miili hii tuliyonayo ni tiketi ya kupata miili ya utukufu. Kumbe tunaalikwa kuitunza miili yetu ya kibinadamu ambayo ndiyo tiketi ya kupata miili ya utukufu. Tunaalikwa tuitunze vema pasi na uharibifu na au kuichafua na kuiweka katika mazingira ya ovyo ambayo itatuweka mbali na utukufu wa Mungu. Uharibifu huo waweza kuwa ukisababishwa na tamaa za mali au tamaa za hisia za kimapenzi, na hasa kwa sasa ambapo dunia linakumbwa na wimbi kubwa la ushoga na usagaji, ambayo yote ni kukidhi hali au hamu ya kimapenzi. Ndugu zangu, jambo la pili ambalo tunaweza kulitafakari katika injili hii ni juu ya maswali ambayo Wasadukayo wanaenda kumuuliza Yesu. Sisi kama binadamu tunaenda kumuuliza Yesu nini? Tunapopata nafasi ya kuongea na Yesu, huwa tunaongea naye nini? Au tunaishia kuweka maswali ambayo yatatunufaisha na kuvutia vile vitu tunavyoviamini ili kuonyesha kwamba tunachokiamini ni sahihi? Huenda wakati mwingine tukiwa kanisani hatuyafikirii hayo wala hatumuulizi Yesu maswali hayo. Ila je, maisha yetu yanasadifu hicho? Yaani huwa hatuulizi maswali kwa ajili ya kuwatega watu tukitaka waingie katika mtego wetu na kukidhi ile misimamo yetu? Taifa la Mungu, Sisi wenyewe kwa nguvu zetu hatuwezi kuitunza miili yetu katika usafi utakaotuwezesha kupata miili ya utukufu au itakayotuwezesha kuishi vema bila kuuliza maswali ya mtego ili kuingiza watu katika maswali yasiyokuwa na majibu na kujiona sisi tunastahili, bali ni kwa nguvu za Mungu zinazotakiwa ndani yetu ili tuweze kumtumikia yeye na kuishi katika usafi. Hivyo tunaalikwa tuzidi kumwomba Mungu atushushie neema zake ili tuweze kumuuliza maswali yale yanayostahili. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Boniface Marco Bitabo wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,